Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ramadhan, mirathu nabii sallallahu bil amali salih, Mtume rehma na amani ziwe juu yake katika thawabu za matendo mema. Kwa tumezungumzia matendo mbalimbali na kila tunapozungumzia jambo tunazungumzia na thawabu zake. Leo tutaanza kwa kuzungumzia kuhusu thawabu za atakayesema mara 10 la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadithi iliyopokewa na Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume alisema, man qala, atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 maratin, atakayesema mara 10 hivyo, kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min walad Ismail, atakuwa thawabu zake ni sawa na aliyeacha mateka wanne katika watoto wa Ismail. Muttafaqun alayhi. Kwa thawabu za kuacha mateka wanne utazipata utakaposema mara 10 la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini sasa atakayesema mara 100 asubuhi na hata jioni, basi thawabu zake zitakuwa ni zaidi ya hapo. Hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, mtume alisema, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra, atakayesema kwa siku moja mara 100, kanat lahu adlu ashru riqabin, atakuwa mfano wake ni sawa na aliacha mateka 10. Wa kutibat lahu mi'atu hasana, na taandikiwa kuwa amefanya mema 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, na taandikiwa kuwa amefutiwa makosa 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani, na atakuwa anakinga na shetani. Yaumahu, mchana wake huo, dhalika hata yumsia, mpaka jioni fike. Walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi, na hakuna atakayekuja na fadhila kubwa kuliko atakavyokuja nayo mtu huyo, illa ahadun amila akthara min dhalika, isipokuwa yule atakayefanya zaidi ya alivyofanya yeye. Kumaanisha kuwa ni mara 100, lakini ukizidisha pia inakubaliwa na utakuwa na fadhila zaidi kile ukizidisha. Hadithi mpokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Kwa tunaona vipi Muislamu anapata thawabu na fadhila kubwa kwa sababu ya kusema maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100 baada subhi. Thawabu man qala subhanallah wa bihamdihi mi'ata mara fil yawm, thawabu za atakayesema subhanallah wa bihamdihi kwa siku mara 100. Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, wa man qala subhanallahi wa bihamdihi, atakayesema subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin, kwa siku moja, mi'ata mara, mara 100, huttat khatayahu, atafutiwa madhambi yake, walau kanat mithla zabadil bahri, hata kama alikuwa ana madhambi na makosa mfano ya povu la bahari, mfano wa povu la bahari, yani madhambi mengi hivyo yatafuta yote. Hadithi nyingine ipokewa na Abu Huraira pia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kalimatani, kuna maneno mawili, khafifatani, ambayo ni mepesi zaidi, ala lisani, juu ya ulimi, ukiyatamka yani unaona kuwa umetamka kwa wepesi kabisa, hayana uzito wote. Thaqilatani fil mizan, lakini maneno mawili ambayo ni mazito zaidi katika mizani siku ya Kiyama. Habibatani ila Rahman, ni maneno ambayo yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rahma.
Maneno yenyewe subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kwa Muislamu anapopata nafasi na fursa ya kuwa anaweza kayasema maneno haya, basi ayaseme wakati wowote, kwani maneno ambayo kama alivyosema Mtume, Allah anayapenda zaidi na ni mazito zaidi kwenye mizani, na kisha ni mepesi kuyasema, mepesi kuyasema. Thawabu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, thawabu za atakayesema dhikri hii subhanallahi, kisha walhamdulillahi, kisha la ilaha illa Allah, kisha wallahu akbar. Hadithi iliyopokewa na Abu Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, at-tuhuru shatrul imani, usafi ni nusu ya imani. Na usafi hapa uliokusudiwa ni usafi wa tauhid ambao ni kinyume cha shirki, ni nusu ya imani hiyo. Lakini pia usafi hapa ni maana ya kuwa Muislamu kutahirika kutokamana na najisi, najisi ambayo ni maanawia, tahara maanawia, ani tahara ambayo hauwezi ukaihisi ama ukaijua kuwa iko vipi, lakini utakuwa hauna tahara hiyo mpaka ujitahirishe, ima kwa kuoga kwa yule ambaye ana janaba, ama kwa mwanamke mwenye hedhi na nifasi kisha katika, ama kwa kutawadha kwa yule ambaye ametenguka udhu. Na ni kwa sababu gani ikawa tahara nusu ya imani? Imani hapa baadhi ya maulama wakatafsiri kuwa maana yake ni swala, kwa maana yake ili uswali na swala yake ikubaliwe mpaka uwe na tahara, kama alivyosema Mtume, miftahu salati at-tuhur, fungua swala ni tahara. Anasema Mtume walhamdulillahi. Muislamu anatakiwa baada ya kujitahirisha ajue kuwa ni nusu ya imani, imani nguo na najisi ajitahirishe, ama udhu anatakiwa tawadhi, ama kuoga aoge ana janaba. Lakini pia anatakiwa kabla yote hayo na hata baada yote hayo atilie umuhimu mkubwa wa usafi wa moyo, usafi wa moyo, tauhid, aqida salima. Jambo la pili, Mtume akasema walhamdulillahi tamlaul mizan. Kusema alhamdulillah hiyo huwa inajaza mizani, yani ni thawabu nyingi sana ambazo zajaza mizani, ratili. Kisha akasema Mtume subhanallahi walhamdulillahi tamlaani au tamla ma baina samai wal ardh, au tamlau ma baina samai wal ardh. Kusema subhanallah walhamdulillah, Mtume anasema hayo maneno mawili ukiyasema yanajaza, yani maana yake yanajaza mbingu zote na ardhi zote, thawabu tele zako. Anasema Mtume wa salatu nurun, swala ni nuru, wa sadaqatu burhanun, na sadaka ni burhan, ni hoja, wasabru dhiyaun, na subira ni dhiya, ni mwangaza, wal qur'anu hujjatun laka au alayka, na Qur'an huwa ni hoja itakayokutetea na uitetee pia na Qur'an, kama ulikuwa unaisoma unaifanyia kazi unaifuata, au alaika, ama itakuwa ni hoja juu yako kwa kuwa ikushtaki. Mtume anasema kullu nasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Mtume anasema kwa kila nafsi ikiamka asubuhi, yaghdu, huwa inaondoka mapema, fabai'un nafsahu, kuna ile nafsi ambayo inajiuza, inauza nafsi yake. Sasa ukishajiuza, sasa famu'tiquha, kuna yule ambaye anajikomboa, au mubiquha, ama kuna yule ambaye anaiangamiza nafsi yake. Utaikomboa vipi? Kwa ibada na kuleta hizi adhkar. Na utaiangamiza vipi? Kwa kujiweka mbali na adhkar na kujiingiza katika maasi. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, iliyotangulia imepokewa na Muslim, Na hii pia ambayo naisoma imepokewa na Muslim an Abi Huraira, Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, la an aqula subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume anasema mimi kusema kwangu subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, allahu akbar, Mtume anasema ahabu ilayya mimma tala'at alayhi shams, kusema hivyo yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko chochote ambacho jua limechomoza kama kipo hapa ardhini. Na Samura bin Jundub radhiallahu anhu qala, alisema Mtume rehma na amani zijaka alisema, ahabbu alkalami ila Allahi arba'un, maneno ambayo yanapendeza kwa Allah ni manne. Kwanza subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwa kwanza subhanallah, pili alhamdulillah, tatu la ilaha illa Allah, na nne Allahu akbar. Akasema Mtume, la yadhuruka bi ayyihinna badata, haijalishi umeanza kutaja gani. Kwa unaweza kuanza subhanallah alhamdulillah wallahu akbar, kisha baadaye ndio useme la ilaha illallah, ama unaweza kuanza na style nyingine yote ambayo unataka, muhimu umeyataja yote. Wazada, na akazidisha mpokezi wa hadithi hii akasema, wahunna min alquran, na hayo maneno yote yako ndani ya Quran. Naam, thawabu subhanallahi alhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Sasa unaposema maneno haya thawabu zake nini? Hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi na Ibn Majah na Nasai fi amali al-yawmi wa layla. Imamu Nasai na vitabu viwili, ana kitabu cha Sunan Nasai na kitabu ambacho kinaitwa Amalul Yawmi wal Layla. Sasa hichi ndio kitabu ambacho hadithi iko ndani. Naam. Kama vile pia Imam Tirmidhi pia na Jami'u Tirmidhi na pia na Shamail Ar-Rasul, Shamail Muhammad. Sasa hadithi Sheikh Albani amesema kuwa ni hasan. An Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma 'ala al-ardi ahadun yaqulu la ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah illa kuffirat anhu khatayahu walau kanat mithla zabadil bahri. Anasema Mtume, hamna yeyote hapa katika mgongo wa ardhi, hakuna yeyote hapa ardhini atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ukisema hivyo illa kufirat anhu khatayahu, isipokuwa anasamehewa madhambi yake, walau kanat mithla zabadil bahri, hata kama alikuwa na madhambi mfano wa povu la bahari mengi kiasi hicho. Thawabu nyingine za dhikri nyingine, hadithi iliyopokewa na Juwairiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha. Juwairiya anasema kuwa Mtume kuna siku alitoka nyumbani kwake bukratan, ilikuwa ni asubuhi, hina salla as-subha, ilikuwa ni Mtume ashamaliza kusali asubuhi. Kwa Mtume alipotoka kwa Juwairiya baada ya kuswali swala asubuhi, wahia na Juwairiya alikuwa fi masjidiha, mahala ambapo yeye ametenga kuwa ndio kama msikiti wake. Na hii ina maana kuwa Muislamu anatakiwa katika nyumba yake angalau kama na uwezo atenge nyumba moja ama chumba kimoja au anafanyia ibada pale, ama Kama hata chumba ni kimoja peke yake, anaweza katenga sehemu kama kwa ya huku ya kulia ama kushoto ama nyuma ama nyuma. Muhimu mahali ambapo anajua kwa hapa ndio nitakuwa nasalia. Ni muhimu kuliko kusema tu tutasali mahali popote ambapo hata hukupangia kwa utasalia hapo. Sasa Mtume alipoondoka, thumma raja, kisha Mtume akarejea baada an adha, baada kuwa ushafika wakati wa dhuha, wa hiya jalisatun, alikuwa amemwacha huyu Juwairiya, alikuwa ameketi aleta adhkar. Faqala, akasema Mtume, mazilti ala alhali allati faraktuki alaiha, bado uko katika ile hali ambayo nimekuacha ukiwa katika hali hiyo, ana ulivyokuwa umeketi na ndivyo ulivyoketi mpaka sasa. Juwairiya akasema naam, ndiyo. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rahma na amani juu yake, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin thalatha maratin, hakika basi jua kuwa nimesema mambo fulani, ana adhkar fulani mara tatu. Lau wuzinat bima qulti, lau hayo maneno matatu yangepimwa na yale ambayo unayasema ama uliyasema kuanzia asubuhi mpaka saa hii, mundu al-yawm, tangu asubuhi, la wazinatuhunna, hayo maneno yangekuwa ni mazito kuliko hayo uliyosema yote. Yenyewe ni yapi? Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa midada kalimatihi. Kwa hivyo Muislamu anaposema katika adhkar za asubuhi akaleta hii subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa midada kalimati, atakuwa amefanya dhikri ambayo ina thawabu nyingi sana. Hadithi ni sahihi, mpokewa na Imam Muslim. Thawabu tena za la haula wala quwwata illa billah, naposema hivyo thawabu zake nini? An Abi Musa radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema lahu, kumwambia Abu Musa, qul, sema la haula wala quwwata illa billah. La haula, yani hakuna mbinu yoyote, nguvu zozote, hali yoyote ambayo mwanadamu anaweza kaifanya ili mambo yake yatimie na yakubalike. Na hii ina maana kuwa unasema haya maneno wakati wote. Mtume akasema kuwa qul la haula la quwwata illa billah, sema hivyo la haula la quwwata illa billah. Fainaha, kwani kwa hakika maneno hayo kanzun min kunuzil janna, ni hazina katika hazina za peponi. Kisha sasa kuna thawabu za kuleta adhkar za jioni na asubuhi, na hizo adhkar ziko nyingi. An Shaddad bin Aus an Nabi sallallahu alaihi wasallam, Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu mpokea hadithi kutoka Mtume rahma na amani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sayyidul istighfari, bwana wa istighfar, ani istighfar ambayo ni bora zaidi, fadhila nyingi sana. Antakula, ni useme Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa anta ala wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Mtume akasema man qalaha minan nahari muqinan biha famata min yawmihi, Atakayesema mchana na kisha akafanya akawa mchana huo, ukasema hizi adhkar na ukazisema wakati wa mchana, ani ile asubuhi, alafu sasa ndio mchana unaingia. Mtume anasema muqinan biha, ukiwa una yaqeen na yale ambayo unasema, famata, na kisha ukafa, ni yaumihi, hiyo siku hiyo ama mchana huo, kabla an yumsiya, ani kabla jioni kufika. Mtume anasema fahuwa min ahli janna, pia atakuwa katika watu wa peponi. Waman qala, na atakayesema adhkari hizi min al-laili, jioni, wa huwa muqinun biha, akiwa na yaqeen na yale ambayo anasema, famata, akafa, kabla an yusbiha, kabla asubuhi kufika, fahuwa min ahli aljanna, yeye basi atakuwa ni katika watu wa peponi. Hadithi mpokewa na Imam al-Bukhari na Imam Tirmidhi. Adhkari zingine ambazo pia za asubuhi na jioni atakiwa Muislamu azilete ni hadithi iliyopokewa na Imam Malik na Muslim na Tirmidhi na Ibn Hibban. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanaume mmoja sahaba kwa Mtume rehma na amani juu yake, faqala, akasema ya Rasulullah, e Mtume Allah, ma laqitu min aqrabin ladaghatni albariha, sijawahi kutana na nge mkali akikudunga kama yule nge ambaye nilikutana naye jioni, ani jana jioni. Albariha manake ni usiku uliopita, na huo akrab, huyo nge alimdona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala ama law qulta hina amsaita, ama lau kama ungelisema wakati ulipokuwa umefikiwa na jioni, a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq lam tadhurruhu, ungesema hivyo huyo nge hata angekuuma hangekudhuru. Na hii ni imani ya Muislamu ambayo anatakiwa awe nayo, kwa sababu imani ya Mtume ya kuwa ukisoma dhikri hiyo basi unapata kinga hata kwa viumbe wabaya, mbali na mashitani na majini. Thawabu ma yaqulu idha stayqadha min al-layli, thawabu za yule ambaye atasema haya maneno anapoamka usiku. An Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alisema man ta'ara min al-layli, ambaye atashtuka usiku na aweze kupotewa na usingizi, faqala, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Thumma qala, kisha akasema Allahumma ighfir li, Allahumma ighfir li, akasema hivyo, au daa, ama ukaomba, ustujiba lahu, wewe unaitikiwa. Fa in tawadha, nikiwa tatawadha, wa salla, na akaswali, qubilat salatuhu, sala yake inakubaliwa. Kwa hiyo takiwa Muislamu anapoamka usiku na akawa sasa tena usingizi ya huji, aweze kufanya moja katika haya, ima kuswali ama kuomba dua ama kuleta dhikri hii. Naam, thawabu za atakayepatwa na wasiwasi na kisha akasema maneno haya. An Uthman ibn Abi al-As radiyallahu anhu ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Uthman ibn Abi al-As alikuja kwa Mtume rehma na amani juu yake, faqala, akasema ya Rasulullah, Mtume Allah, inna shaytana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati yalbisuha alayya, hakika shetani ameingia kati yangu na kati ya swala yangu na kisomo changu, ananichanganyia kisoma, anachanganyikiwa. Shetani huyu ananishawishi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani juu yake, dhaka shaytanun yuqalu lahu Khinzab. Huyu ni shetani ambaye anaitwa Khinzab. Fa idha ahsastahu, ukimhisi ya kuwa ameanza kushawishi, fata'awadh billahi minhu, muombe Allah kulinde na yeye, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Watful an yasarika thalathan, na uvivie mara tatu upande wa kushoto. Uvivie maana yake kufanya ani upepo na ndani kuna cheche za mate kiasi. Anasema Uthman, fafa'altu dhalika, nikafanya hivyo. Fadhahabahu faadhhabahu Allahu anni, Allah akaniondolea hizo wasiwasi. Kwa hivyo ina maana kuwa moja katika adhkar ambazo ukihisi ya kuwa shetani anakushawishi, anakusumbua na kutatiza, nitakiwa ulete ni hii ambayo tumefundishwa hapa. Thawabu za yule atakayesema haya maneno atakapokuwa ameketi mahala kisha akaamka. An Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu qala, Jubair bin Mut'im ampokea hadithi hii, qala, alisema Mtume rahma na amani juu yake, man qala, atakayesema subhanallahi wa bihamdihi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Atakayesema haya maneno, faqalaha fi majlisin, akasema kwenye kikao, fi majlisi dhikrin, kana katabi'i yatba'u alayhi. Wa man qalaha fi majlisin laghwin kanat kafaratun lahu. Ukisema hivyo ni kama umpiga rubber stamp hizo dhikri zako. Ukisema hivyo ni sawa na kuwa na ikawa ni kikao ambacho kulikuwa nani kuna mambo ambayo si mazuri, kanat kafaratun lahu, hayo maneno yanakuwa ni kafara, ani malipo ya yale ambayo mliyasema ambayo si mazuri. Kisha thawabu sasa za mwenye kufika mahala ambapo mahala pale anaogopa kitu fulani kisimpate kibaya, kisha ukasoma dua hii na dhikri hii. An Khawla binti Hakim As-Salmiya qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, alimsikia mtume akisema, man nazala manzilan, alisikia mtume akisema atakayeshuka mahala, anakafika mahala, thumma qala, kisha akasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, akisema hivyo lam yadhurruhu shay'un, hakuna chochote ambacho kitakudhuru, hata yartahila min manzilihi dhalika, mpaka atakapoondoka mahala pake hapo. Rawahu Muslim. Naam, hadithi nyingine ipokewa na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu annahu qama ala al-minbar thumma baka. Abu Bakr alisimama juu ya mimbar kisha kalia, faqala, akasema qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume alisimama kwetu hapa kwenye mimbar, ama awwal ala al-minbar, ule mwaka wake wa mwanzo wa kusimama juu ya mimbar. Thumma baka, kisha akalia, faqala, akasema sallallahu al-afwa wal afiyata fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khairan min al-afia. Muombeni Allah al-afwa, msamaha, tauba, istighfar, wal afia, na muombeni uzima wa afya wa mwili, Kwani anasema lam yu'ta ba'da al-yaqini, hata kuwa amepewa baada ya yaqini, khairan min al-afia, yani kitu ambacho ni bora zaidi kuliko afya. Yani yaqini hapa maana yake ni imani. Kwa hivyo baada ya Muislamu kupewa imani sahihi na aqida sawa ya sawa, basi hakuna kitu kizuri kupewa kama afya njema katika mwili. Kao wewe unaweza ukaabudu Allah bila tatizo lolote, unaweza ukaishi maisha yako ukafanya ukatafuta riziki bila tatizo lolote, kwa sababu unajisi mwili wako ni mzima kabisa. Hilo jambo ni muhimu sana, na ndio jambo ambalo Mtume alikuwa anahimiza maswahaba waombe, naye pia alikuwa akiomba. Rawahu Tirmidhi wa Nasa'i fi amali al-yawm wa layla wa hasanahu ash-Shaykh al-Albani fi sahih at-Tirmidhi. Thawabu za mwenye kuomba na kisha ukaomba dua hii, yani ukatanguliza dua hii kisha ukaomba dua zako zingine. Hadithi iliyopokewa na Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, alisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, da'watu dhinnuni idh da'a wa huwa fi batni al-hut, dua aliyoiomba Yunus alayhi salam alipoiomba alipokuwa kwenye tumbo la samaki, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, alisema maneno haya Nabiullah Yunus. Fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattun illa istajaba Allahu lahu. Anasema Mtume hatoomba na hajawahi kuomba Muislamu yoyote mwanamme dua hii isipokuwa Allah anamjibu. Anukao una jambo lako unataka kuomba, kisha ukatanguliza kusema haya maneno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kisha ukamwomba Allah ulichotaka kumwomba, isipokuwa Allah anakupa. Hadithi mpokee ni Imam al-Hakim, ingawa katika isnadi yake kuna Amr ibn Bakar As-Saksi wa huwa dhaif. Naam, tusome ya mwisho, naona muda hauruhusu kuendelea. Thawabu man daa li akhihi bi dhahri al-ghaibi, thawabu za atakayemwombea ndugu yake akiwa hayupo. Ana Abi Darda radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Abu Darda alimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, ma min abdin muslimin, hamna mja yeyote Muislamu, yad'u li akhihi, atakayemwombea ndugu yake jambo la kheri, bi dhahri al-ghaibi, tena akiwa hayuko ndugu yake penye anaomba, illa qala al-malaku, isipokuwa usema malaika, walaka bimithlin, na wewe pia upate mfano wa ulichomwombea ndugu yako. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake alikuwa akisema, da'watul mar'il muslimi, dua ya mtu Muislamu, li akhihi, akawa anamwambia ndugu yake, bi dhahri alghaibi, akiwa huyo ndugu yake hayupo, mustajabatun, dua hiyo ni yenye kujibiwa. Inda rasihi, kwenye kichwa chake, karibu na kichwa chake, malakun, kuna malaika, muwakkalun, aliwakilishwa, kullama daa, kila atakapoomba, li akhihi, akawa anamwambia ndugu yake, bi khairin, kwa jambo la khairi, qala almalaku, usema huyo malaika almuwakkalu, aliyewakilishwa, bihi, kwa jambo hilo, amin, huyo malaika anitikia amin. Kisha alafu anasema walaka bimithlin, na wewe pia upate mfano wa ulichomwambia ndugu yako. Naona hapa itakuwa ndio mwisho kwa leo. Allah akitujalia tutaendelea siku nyingine ama wiki ijayo. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa jazakumullahu khaira.